Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine cha kuangalia utani jembe katika haya maisha. Leo tulikuwa katika mitaa ya Kariakoo tukiangalia wana Simba na Yanga vile wanavyokinzana katika mambo haya ya mchezo, baada ya kuonekana kwamba muda mrefu hajakutana, kesho ndipo wanakutana. Okay. Vyombo vya habari vingi na magazeti wameripoti ya kwamba Simba na Yanga kesho itakuwa ni hatari katika lango hilo. Kwa hapa tunaangalia sana michezo ambayo itakuwa inakuwa inalenga sana kuhusu Simba na Yanga, yani tuseme mchezo sio michezo, mchezo unaolenga Simba na Yanga. Kwa kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari tulioileta hapa na kuikuta ni kwamba kuna msemaji wa Simba na msemaji wa Yanga. Msemaji wa Yanga wote wakiwa wanaongea maneno yao ya tambo ya kuonesha kwamba nani mbabe na nani kesho ataibuka mshindi. Kwa katika maneno hayo sisi tumeyachukua kidogo, lakini huku akionesha huyu nani msemaji wa Yanga akisema ya kwamba Simba hawana lolote, maana wao wamezoea tu kung'oa viti, ila kesho tutawaonesha na tutapiga kagoli kamoja, tutalinda. Waweza tutalinda. Hadi mimi mwenyewe nacheka nilivyokuwa nawasikiliza leo wakati tumeenda kuwafuatilia hao watu bwana. Sisi kama Wanavumbua TV tunakuletea hizi habari, sometimes zinachekesha, lakini na mimi ni binadamu kama nyie, japo nipo studio lakini inachekesha. Mnisamee kwa kucheka kwenye hii studio huku mkinisikiliza nyie, lakini ndivyo tulivyo sisi, ni binadamu kama wewe nawe, kama vile unavyofanya kazi yako sometimes unacheka, nami lazima nicheke ili niongeze siku za kuishi. Unajua kuna maneno yanafurahisha sana. Okay, maneno ya mwongaji wa Yanga amesema kwamba Simba hawana lolote, maana wachezaji wao wameshachoka, wengi wao ni wazee. Alafu sema huyu mwongaji wa Yanga anasema, yani kwanza yeye anasema Kagere si atapita wapi na uzee wake. Anasema kuna mchezaji anayeogopa Tanzania nzima na Afrika Mashariki na Kati ambaye anaitwa Yondani, yani Kevin Yondani, huyu Mtanzania huyu ambaye anasema yani yeye asikii kitu chochote, ni kisiki, ataona mambo kule. Anasema yani Kevin Yondani yani ni kisiki cha mpingu. Yani naye mwenyewe Kagere anasema eti jinsi alivyosema sasa yeye yule msemaji wa Yanga amesema Kagere mwenyewe anamuogopa huyu jamaa. Kwa maneno hayo ya tambo ndio maneno ya huyo msemaji wa Yanga. Tena akasema vile Simba wana kiungo tu, sisi tukikamata tu viungo vyao, yani Yanga wakikamata tu viungo vya Simba wameisha Simba, sababu Simba hawana kitu chochote zaidi ya kujivunia viungo ambao ni kina Mkude na wachezaji wengine pale. Sio umeona hiyo? Mwenyewe amesema na Tichichimi. Sasa Manara akaja kusema, yeye ana maneno mengi zaidi ya kusema uwanjani sasa, sababu yeye anaonekana ni bora. Anasema kwa sababu yeye huyu mwongaji wa Yanga Haji Manara sasa alivyosema, anasema huyu mwongaji wa Yanga anaongea tu, naye anajua kuwa kikosi chake hata kikipeleka Simba pale hakuna mchezaji yoyote atakayeanza first 11 au malisave. Ndio alivyosema Haji Manara. Haji Manara amesema mchezaji yoyote wa Yanga hata tukimsajili Simba lazima aanzie benchi, tena sio benchi, benchi la B. Yaani kwamba watapanga first 11 benchi, afu benchi lingine lile ambalo wanavaa suti wanakuwa kule kwenye viti yani wamekaa. Kwa tambo za leo Haji Manara na huyu mwongeji wa Yanga mwingine huyo, ndivyo walivyosema kwamba kesho ni kazi ipo, lakini Haji Manara amesema magoli matano yanaingia ndani ya wavu. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment, na ndio FABIDIGO wa Vumbua TV. Asante sana. Asante.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.